Hizi ukisikia mtu akisema dunia simama nishuke, inamaanisha mambo ya dunia yameshamchosha. Na ni kweli unyama unaofanyika hivi sasa katika jamii unaonyesha kwamba tumefikia pabaya. Mume kumtesa mkewe wa ndoa kwa zaidi ya masaa 4 kisha kumchinja na kumkatakata kwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili ni tukio la kikatili la aina yake. Lakini Nyakwanga Makongoro mwenye umri wa miaka 48 anadaiwa kulifanya bila mwili wake kusisimka. Nyakwanga ni mtuhumiwa anaishi katika kijiji cha Kiroreli, kitongoji cha Msiriganyi, kata ya Nyamuswa, wilaya ya Bunda mkoani Mara. Gazeti la Uwazi limeambiwa kuwa mke aliyechinjwa kikatili anaitwa Bibi Sousoni Chamriho mwenye umri wa miaka 24. Hakufa tu, lakini maiti yake ilitapakaa damu, ililazwa kitandani usiku kucha sambamba na watoto wake watatu walioachwa wakiwa yatima. Inaelezwa chanzo cha habari kuwa mtuhumiwa wa mauaji siku ya tukio alirudi mapema majira ya saa 2 usiku na kumkuta mkewe akiwa na watoto wao watatu nyumbani wakiendelea na yaliyokuwepo. Baada ya salamu Nyakwanga alianza kumuuliza mkewe kwa nini anasaliti ndoa. Pengine swali hilo lilikuwa la mshangao kwa mkewe, lakini kwa sababu lilitaka maelezo, alimwambia mumewe kuwa hana mwanaume yeyote anayetembea naye pale kijijini. Nyakwanga kama mtu aliyekuwa na lake jambo kwa muda mrefu, alimtajia mkewe jina la mwanaume aitwaye Sumuni na kutaka kupata maelezo kuhusu uhusiano wao, pamoja na mkewe kukataa kata kata kujivinjari na Sumuni, lakini mumewe aliendelea kung'ang'ania na anachokiamini, huku akimtaka mkewe akili bila kushurutishwa sana. Baada ya mke kuendelea kugomea usaliti, Nyakwanga aliamua waende kwa mwenyekiti wa kitongoji, mahali ambapo aliamini kuwa mkewe angekiri kosa hilo la usaliti. Chanzo kinasema saa 3:26 usiku mume na mke walifika kwa mwenyekiti wa kitongoji kuomba suluhu, lakini mwenyekiti aliwataka waende wakalale kwanza na kwamba shauri lao lingesikilizwa asubuhi. Lilikuwa ni kosa la fisi kukabidhiwa bucha. Nyakwanga aliporudi nyumbani akiwa na mkewe, aliendelea na wimbo wa Sumuni, ikawa ni Sumuni Sumuni. Mara akaanza kumpiga mkewe. Mayowe na kufa na kufa jamani, yalisikika kwa majirani. Wachache waliamka kwa lengo la kwenda kumsaidia mwanamke huyo, lakini kwa sababu Nyakwanga anadaiwa kuwa na misuli minene, wote walimgwaya. Tunamwogopa kweli kwa sababu ni mkorofi, halafu ana nguvu. Alipotutishia kuwa atatukatakata mapanga, tukaondoka na kuwaacha wakiendelea kugombana na mkewe. Jirani wa Nyakwanga ambaye hakupenda jina lake liandikwe aliliambia gazeti la Uwazi. Baada ya kuwepo kwa zogo kubwa kwa muda mrefu zaidi ya masaa 3, ulipofika usiku wa manane, hali ya ukimya nyumbani kwa Nyakwanga ilitawala. Walichoamini majirani ni kwamba shetani alikuwa ameepukwa na kwamba yote yamepita. Kumbe haikuwa hivyo. Mwanamke huyo alikuwa amechinjwa tayari na kurudi alikotokea. Kama kuchinja na kuua hakukuwa na maana, mtuhumiwa aliamua kuchukua panga lenye makali ya kutosha na kuanza kuchanga mwili wa marehemu sehemu mbalimbali za mwili. Damu kama mto zilitapakaa chumbani. Gazeti la Uwazi lilifanikiwa kuziona, lakini maelezo ya kuumizwa zaidi ni pale alipodaiwa kuwa baada ya kufanyika kwa unyama huo, mtuhumiwa aliwachukua watoto wake waliokuwa wakishuhudia uuaji ule na kuwaketisha chini, akawaonya wasipige kelele.
Masikitiko zaidi, watoto wenyewe, mmoja alikuwa na umri wa miaka 6, mwingine umri wa miaka 4 na wa mwisho umri wa miaka 2, ambao majina yao yanahifadhiwa kulinda maadili. Siku iliyofuata majira ya saa 2 asubuhi, kaka wa mke huyo aitwaye Mugusi anadaiwa kumpitia dada yake waende gulioni kuuza pamba, lakini alipofika nyumbani kwa Nyakwanga alibisha hodi isiyokuwa na majibu. Ndipo nikaamua kusukuma mlango. Nilipoingia nikakuta damu nyingi chumbani, halafu kitandani kuna watoto wakiwa wamelala huku wamefunikwa shuka. Nilipoifunua nikakuta dada yangu wameuawa, huku watoto wake nao wakiwa wamelazwa pembeni, huku wakiwa wamelala fofofo, midomoni wametapakaa damu, alisema Mugusi. Mugusi alipoona hali hiyo akawaita majirani ambao walifika na kushuhudia mauaji hayo ya kutisha. Lakini kilichowaliza wengi ni pale walipowaona watoto marehemu wakiwa wameloa damu. Alipompiga mama kwa muda mrefu, sisi tukawa tunaogopa tu. Baadaye tukaona anachukua panga akatulaza chini, akamuua mama. Alipouliza kuhusu kutapakaa damu hadi midomoni, alisema baba yao aliwalaza kitandani kwenye damu nyingi za mama yao. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa polisi Juma Ndaki amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo ya kinyama na akasema mtuhumiwa huyo alitoroka muda mfupi baada ya kutenda unyama huo mbele ya watoto wao. Kamanda Ndaki akasema, tumemkamata mtu mmoja aliyetajwa kwa jina moja la Sumuni, ambaye ndiye aliyekuwa akilalamikiwa na mtuhumiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake na kuwa yeye ndiye chanzo cha mauaji hayo, ambapo uchunguzi bado unaendelea. Habari hii imeandikwa kwenye gazeti la Uwazi na Gregory Nyakaila na kusomwa kwako na mimi Given Mashishanga. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vingine vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwaheri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.